Mtazamaji, popote unapotazama mbele yako ni mratibu wa matukio kutokea kampuni ya uandaaji mapambano Tanzania na Afrika Mashariki Peak Time, Bakari Khatibu. Tungependa kujua tumetoka kuwasikiliza mabondia kwenye tukio la press. Kwa ukubwa ulionao na nafasi ulionayo, utaratibu wa kesho ukoje na tunaanzia saa ngapi?
Kesho tunategemea mapema saa 4 asubuhi watu waanze kuingia, saa 5 kamili mabondia waanze kupima uzito kwa sababu tuna mechi nyingi, tuna bout 17 kuliendea ili tukio, na maana yake lazima tuanze mapema ili kutoa nafasi kwa mabondia kuonyesha walichokuwa nacho, waweze kutamba, waweze kuwaeleza Watanzania wao ni nani, Watanzania watarajie nini kutoka kwao kwa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tutaanza mapema, Mungu akijalia, mapema sharp saa 5 mabondia wanaanza kupima uzito. Tunategemea hilo zoezi litakwenda mpaka saa 8 mchana.
Umetuambia ni saa 5 na tungependa kujua maeneo ni yapi, ili mradi kila mtu ambaye ataisikia hii sauti yako aweze kujua ataanzia kwenye kituo gani.
Yeah. Tunategemea kupima uzito viwanja vya Leaders Club pale pale ambapo tunategemea tukio kubwa la fight yenyewe litafanyika. Kwa hiyo watu waje wapate joto kidogo la pale, watapaona pako tofauti, wataanza kupata ule muonekano na ladha tofauti ya ile eneo kabla ya tukio lenyewe, na maana yake siku inayofuata wakija ule ugeni wa lile eneo utakuwa haupo, japokuwa tumewekea utaratibu mzuri wa wao kupokelewa, kukaguliwa na kuweza kuingia ndani kuenjoy.
Wapo ambao watajiuliza kwa upande wa Peak Time kushirikiana na Azam kulisimama kwa kiasi fulani, lakini nafasi ilivyorudi mmerudi kwa kasi kubwa. Pengine haya mashambulizi yalikuwepo awali au kutokana na hasira za kutoonekana kwa muda mrefu.
Hii tunasema tunaanzia tulipoishia. Tuliishia kwenye Dar Boxing Derby, viwanja vya Posta, tukio ambalo lilisimamisha nchi nzima kwa bout zilizokuwa kali, na tunaenda kufanya hivyo hivyo, yani tunatokea pale tunapanda juu kidogo. Kwa ukinifuata tena siku nyingine utakuta tumesogea tena juu kidogo. Yes.
Unawaambia nini Watanzania na mashabiki wa ngumi kwa ujumla kuanzia siku ya kesho?
Mimi nawaambia tumewaandalia kitu kizuri, tumewaandalia kama ni chakula tumewaandalia chakula kizuri kwa muda mrefu tumepika hiki kitu. Niwakaribishe kesho waje washuhudie uzito, lakini kesho kutwa mapema fight zinaanza saa 8. Kwenye historia ya nchi ya Tanzania professional boxing tunakipiga saa 8 kamili mchana tunaanza na burudani kadha wa kadha. Ndugu zetu Smart Gin wametuandalia experience ya kipekee mle ndani tuweze kuenjoy wote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi niwakaribishe, karibuni Leaders Club Jumamosi kuanzia saa 8 kamili mchana, bout ya kwanza inaanza. Kwa hiyo saa 6 kamili milango itakuwa wazi, njoo tu enjoy mpaka saa 7 kamili za usiku, na nakuhakikishia masaa yako 12 uliokuja pale Leaders, hakuna utakachokuwa umepoteza, hautajutia. Karibuni sana.
Shukran. Utamtaja bondia yako, mpinzani wako. Majina matatu wa Tanzania kufahamu. Tumeshatoka kuwatizama pale kwenye presi. Siku ya kesho tutarajie kitu gani na siku ya pambano pia, tukianza na majina.
Kwa majina naitwa Amani Selemani, ke yangu Kanelo wa Bongo. Kesho nachowaambia mashabiki zangu na wapenzi wa boxing, kesho ategemee tupime, tunapima salama na tukutane Jumamosi, hiyo siku ya pambano. Mimi nipo salama salimini, nimefanya mazoezi ya kutosha na nimejiandaa vizuri.
Bwana Amani, Watanzania wangependa kujua wataweza kuona KO siku ya kesho kutwa?
KO haifosiwi, KO inatokea tu automatic. Lakini mimi naamini kabisa nitaonyesha mchezo mzuri na nitaonyesha nilichokuwa nacho na nilichojiandaa nacho.
Na Amani, Watanzania wangependa kujua ni mabondia gani ambao wewe unawishi, japo wewe ni mwenyewe una mechi nyingi na una experience kubwa kwenye game, ni mabondia wa aina gani ama wa uzito gani ambao unawishi siku moja ucheze nao ili mradi ufike zaidi kule ambako natamani kufika?
Mimi yani mabondia wapo wengi ambao mimi nawishi ambao tukutane, Ni mabondia wengi ambao kwa sasa hivi siwezi kuwataja, lakini nikishamaliza game yangu kuna mabondia hapa hiyo siku ya fight ya Jumamosi ambayo tunacheza mimi nao wanacheza. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu hiyo siku washinde, na waombee washinde kwa kishindo kikubwa, na hiyo siku ndo nitawataja. Hiyo siku ya Jumamosi nitawataja mabondia ambao mimi naupenda nicheze nao. Ni wapo hiyo siku ambao wanacheza Jumamosi, wapo hiyo siku hapo. Kwa hiyo mimi nitawataja hapo hapo. Siwezi kuwataja sasa hivi itakuwa kama vita, lakini wapo kama watatu hivi. Au nataka nikutajia hata mmoja?
Shukrani. Umesema itakuwa ni vita.
Au kama nataka sawa tatizo.
Sawa.
Yupo Bwanga.
Yupi na yupi? Na mwingine.
Bwanga. Kwanza nataka nianze na Bwanga. Yaani nikimaliza hii namwombea Bwanga ashinde, nikimaliza nataka na Bwanga.
Mwingine.
Mwingine blaza na Mpeche. Sababu huwezi kuwa bora bila kucheza na watu waliokuwa bora. Kwa hiyo naamini nikicheza nao wao na mimi nitaona ubora wangu upo vipi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Poa. Majina matatu wa Tanzania kufahamu, kutokea Mwanza unakuja kuipeperusha bendera ya watu wa Mwanza ndani ya Dar es Salaam dhidi ya bondia kutokea kule machinjioni, wanapaita wapi kule kama sijakosea Ukonga fulani. Maandalizi yakoje?
Ya kwa majina kwanza naitwa Maliki Deo, ni bondia kutoka kanda ya Ziwa mkoa wa Mwanza, na maandalizi yangu niko vizuri kwamba napenda kuahidi kwamba washabiki wangu wa mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla kwamba mnamo tarehe 26 pale Leaders Club, viwanja vya Leaders Club, kwamba waangalie mchezo mzuri sana kutoka kwa Maliki Deo, kwa sababu mkoa kama mkoa wa Mwanza umenipa dhamana na umenipa heshima kubwa sana kuja kupeperusha bendera hii. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuambia walioko jijini Mwanza na kanda Ziwa kwa ujumla, mnamo tarehe 26 wawashe visimbuzi vyao waweze kushuhudia. Nacheza game yangu ni saa 8 kamili, na waomba sana mashabiki zangu kwa ujumla, nitarudi na ushindi Mwanza.
Wengine watajiuliza, wengi ya mabondia wanategemea mashabiki wa hapo kwa hapo ambao watawazunguka ndani ya siku hiyo kwenye viwanja. Wewe una mashabiki pia ambao umetoka nao Mwanza kuja nao ambao utaelekea nao pale Leaders.
Ya kabisa, kwa sababu mimi ni Msukuma na sisi Wasukuma huwa hatutupani, sisi pia ni ndugu. Naamini wanakandaziwa wapo wengi kwa ajenda jiji hili la Dar es Salaam. Kwa hiyo tayari wako tayari siku ya kwenda kupima kesho viwanja vya Leaders Club. Kwa hiyo wajiahidi, wanajiandaa, wako wengi sana mpaka sasa wananisubiri mimi tu kesho tuende tukapime. Mashabiki nao na wakutosha.
Ukimwangalia mpinzani wako utamweza kweli ama utatoboa?
Mpinzani wangu ni bondia wa kawaida sana, kwa sababu ni bondia mzuri na mimi Maliki Deo pia ni bondia mzuri. Mimi naamini kwamba huwezi kucheza bondia mzuri kama wewe sio mzuri. Kwa hiyo mimi nitakuwa ni mzuri zaidi yake.
Shukran.